Leo katika shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru zilizofanyika katika mkoa wa Njombe, mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameweza kusisitiza juu ya umuhimu wa watu kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Wimbo ule ambao tumeuzoea sana, Mwenge wa Uhuru, ulianzishwa chini ya falsafa ya kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, kuleta upendo mahali penye chuki na kuleta heshima mahali palipojaa dharau. Ndugu wananchi na ndugu wa Tanzania, sensa ya watu na makazi inafanyika katika nchi zote ulimwenguni na inaendeshwa kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo maalum ambayo imekubalika kimataifa. Na nchini mwetu zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa na linafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 kifungu cha 6(2)(a). Aidha, utaratibu unaofuatwa na nchi nyingi ikiwemo Tanzania ni kufanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Kwa msingi huo, sensa ya mwaka huu 2022 ambayo itafanyika tarehe 14 Agosti, yaani mwezi wa 8, itakuwa ni sensa ya sita tangu nchi yetu ipate uhuru. Nafasi hii kuwasihi sana mjitokeze na kutoa ushirikiano wa kutosha ambao ni pamoja na kuwa tayari kutoa taarifa zenu kwa usahihi ili kufanikisha azma ya taifa ya kuwa na takwimu sahihi na muhimu kwa maendeleo endelevu. Niwahakikishie kuwa taarifa zote zitakazokusanywa wakati wa sensa zitakuwa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu pekee.
Viongozi wengine waliweza kushiriki katika zoezi hilo waliweza kutoa maneno machache juu ya zoezi hilo la uzinduzi wa mbio za Mwenge.
Kwanza naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema, lakini pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutuamini vijana na kutupa uongozi katika tawala za mikoa. Leo hapa tumeshuhudia uzinduzi wa mbio za Mwenge ambao umeshuhudiwa na mgeni rasmi Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mlivyoona, tumeupokea Mwenge wa Uhuru. Sisi wana Njombe huwa hatuna dogo. Watu wa Njombe tupo tayari wakati wote. Tumeujaza uwanja vya kutosha, lakini I am super excited leo, nimefurahi sana. Wananchi kwa kweli wameniheshimisha na wameupa heshima mkoa wa Njombe, na sasa mwenge huu kama ambavyo tumeweza kupokea umeanza kwenda kwenye wilaya zetu zote nne, na nina uhakika kabisa huko unakwenda kuzindua miradi, lakini pia unakwenda kuweka mawe ya msingi. Nataka tu niwaambie Watanzania kwamba Njombe tupo tayari. Karibuni mje kuwekeza. Mimi ndio Baba Parachichi. Karibuni sana.
Mwenge utakapokuja watazungumza mengi kuhusu sensa. Sensa ya watu na makazi ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Kama hivyo utakuta wilaya kama ya Ludewa inataka kujipiga maendeleo, lakini ikiwa na takwimu sahihi ni rahisi hata kutetea vitu fulani fulani. Ikiwa na takwimu sahihi tunaweza barabara, mifumo ya kiuchumi, mazao tunayolima, masoko yake, maradhi, hospitali na shule zitajulikana ziko wapi na wapi tunahitaji kuweka nguvu zaidi. Kwa hiyo sensa ni muhimu kwa kila mwananchi. Kwa kila mwananchi. Asante sana.
Mimi naitwa Andreas Ere, mkuu wa wilaya Ludewa. Makamu wa Rais kuweza kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru wa 2022. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 22 kuzinduliwa katika mkoa wetu wa Njombe kwetu sisi ni fursa na ni furaha kubwa sana. Tunashukuru kamati nzima ya maandalizi ya Mwenge kitaifa kwa kuchagua mkoa wa Njombe kuwa ndio sehemu ya kuwasha Mwenge wa Uhuru ili kimbizwe katika mikoa yote kwa siku 195.
Mwenge wa Uhuru unapowashwa kwenye mkoa, hasa mkoa wetu ambao bado ni mchanga, kwanza unafungua fursa mbalimbali za kiuchumi katika mkoa wetu, lakini pia unatangaza mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe unafahamika nchi nzima na dunia nzima kwa tendo hili tu la kuwasha Mwenge wa Uhuru.